Poa, mambo?
Shwari mzima?
Mzima, si wewe?
Niko fresh. Unajisikiaje kwanza leo kualikwa kwenye tuzo hizi kubwa?
Najisikia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa. It's cool. Yeah.
Safi, umependeza sana, ni kitu ambacho always nikikutana na wewe waga ukosei kabisa. Leo shingapi?
Muulize Mobeto. Nimedressiwa na Mobeto Stylish. Kanidress gauni, nywele kwa Jonijo, makeup kwangu. Kwa hiyo
Safi. Kwa nini umechagua Mobeto? Kwa sababu naamini kuna wavalishaji wengi sana wanavalisha vizuri.
kwa sababu ndo mtu alionivalisha.
Safi. Niambie sasa, umekuja leo hapa kutazama tuzo. Kuna msanii gani ambaye waga anakuvutia au star mkubwa ambaye anafanya movie? Ukimwona nani ndio always amini naye waga inakumotivate kuja kumtazama?
Wema Sepetu na yule Gabo wako wengi. Wako wengi lakini hivyo.
Safi, wewe Wema Sepetu.
Kwa sababu ni msichana anaigiza vizuri, anani-inspire toka nikiwa mdogo naangalia movies, yani na shauku ile, nampenda, natamani niwe namuona hivyo. Yeah.
Safi. Watu wengi leo wamekuja hapa na watu wao na nini, lakini kila tukutana kwenye event naye upendi kutoka na Moni. Kwa nini?
Alafu sasa bahati mbaya na leo ana show Dodoma, yani tunakuwa tunapishana.
Kwa kila siku Moni ana show ukiwa una shughuli ya kutoka.
Inatokea najigonga, nakuta labda yuko hata studio anafanya kazi, kwa hiyo tunapishana.
Safi. Nakumbuka mwaka jana tumeongea ukaniambia unataka kuingia kwenye muziki rasmi. Process imeishia wapi?
Nitaingia tu, hamna shida. Mungu akijalia inshallah.
Unataka kufanya rap music au utakuwa unaimba?
Mimi napenda rap lakini naweza nikafanya chochote. Yeah.
Waje mtoto laini kama wewe, kwa sababu marapa wengi wa Bongo ni wagumu wagumu. Inakuwaje wewe mtoto laini afu mkali?
Laini laini eh? Mimi mnyama wewe.
TID ameacha jina la unyama kwa sababu kila mtu anajiita mnyama. Nadhani wengi mmeanza kujiita mnyama baada ya TID. Umeiona kwanza hiyo post yake?
Yeah, lakini unapozungumzia TID unazungumzia mtu mwingine. Yaani mimi yeye anajiita mnyama hata mimi sijazaliwa. Kwa hiyo siwezi kupingana naye kwa sababu jina la mnyama mkali wamenipa watu. Tena mtu wa kwanza kunipa jina la mnyama mkali ni Country Boy. Kwa hiyo ile kila mtu ameizoea. Kwa hiyo sasa hivi unakuta hata nikiposti picha nisipoandika hashtag mnyama mkali, watu wanatiririka mnyama mkali, mnyama mkali. Kwa hiyo it's cool.
Safi. Watoto wakali wengi nadhani mmekuwa mna usumbufu mwingi sana na DMs. Hebu niambie kwa kweli likoje na Moni anaamudu vipi swala hili?
Kwangu mimi ni hatari sana. Tena yani hatari sana, lakini anajua mimi ni nani, anajua anafanya nini, kwa hiyo ana respect hicho, anajua kwamba mwanamke hamna mwanamke asiyotongozwa. Kwa hiyo ni swala ambalo la kawaida. Yeah.
Kuna star shai kutaka labda?
Wengi sana.
Really?
Wengi sana, 99%.
Unamfikishaga Moni hizi habari?
Anashikaga simu anakuta, anaona mwenyewe.
Kwa mambo ya Instagram, hata Instagram yako anaweza kaingia vile vile.
Anachukua, anaingia.
Safi. Tumalizie na hili Nai, leo umekuja hapa kwenye tuzo hizi, au sio? Tunaamini kuna mengi sana amekuwa yanaendelea huko mitandaoni, especially kwa watu ambao mnawapenda. Wao wanasema unampenda Wema Sepetu, unampenda Gabo, lakini wengi wenu ambao mmekuwa mnasema mnawashabikia watu fulani ni wagumu sana kwenye kuwapigia kura. Kwa kweli likoje?
Nimepiga kura kwa watu wengi tu, nimepiga kura kwa watu wote mimi. Wote.
Safi. Kuna time ulikuwa unatembea na mtu ambaye anakuweka nguo safi na nini, sasa hivi yuko wapi?
Yuko huko naye anafanya interview.
Kwa hadi anayekufanyia nini ashakuwa star sasa hivi?
Ashakuwa star, sio mimi mnyama.
Acha.
Yeah.
Safi, unamlipa shilingi ngapi hivi kwa mwezi?
Hela nyingi tu. Unataka nikuajiri wewe?
Acha mambo yako.
Asante.
All right, nikapiga story na Nai, you already know mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.